Usingizi una nguvu kamili ya kukuzuia usifike kwenye destiny yako. Mithali 20:13. Neno la Mungu linasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Mguse mwenzako, mwambie usipende usingizi, usije ukawa maskini.
Usije ukawa maskini.
Mtu anayependa usingizi hawezi kufika kwenye destiny yake. Mtu ambaye anapenda usingizi anakuwa maskini. Hivi, yaani mtu umeenda kazini, ufika kazini tu ndani ya nusu saa kama teja. Yaani ukifika kazini tu unaanza kulala, unasinzia. Wewe uko sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukifika shuleni tu, ngoma wewe, muda wa kengele mapumziko, huyo miguu ndio wa kwanza. Haleluya. Ndio maana hivi matajiri hawalali. Muda wote wako macho, wanatafuta kitu cha kufanya kipya. Wewe muda wote umelalala, muda wote tu. Mungu atatenda. Kuna watu mko mahali hapa, una digrii nyumbani kwenu, umelala tu, umeweka ndani. Tutatoboa tu mshikaji. Tutatoboa tu. Ile kitandani, tutatoboa tu. Muda wote amelala. Na wazazi mko nyumbani, mnaweka mavulana nyumbani, mabinti, ana digrii moja, mbili, ana PhD, 3, yuko nyumbani amelala. Wazazi mnawaacha tu. Usingizi ni roho kamili ambayo ina nguvu kamili ya kukuzuia. Yaani bosi akuta ofisini kwako umelala. Una kazi? Haupo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea mwezi uliopita madaktari, manesi na watu wa pharmacy. Nikamwambia ili ufanikiwe leo hii, hakikisha akili yako hailali. Sio unalalala. Tunao wanafunzi wengi wa vyuo wanapenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Unalala tu. Oh, yupo Asumani, yupo Justini, atakutumia 10,000. Tatizo vibongo, wewe unalala kitandani na koroma, vibongo wanaume, vibongo, vibongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umelala tu, tunaenyeka wanaume huku, tunabeba zege, baadaye nakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kusoma ni kupata maarifa, sio kulala. Wewe umesoma, umetolewa ujinga, umetolewa ufahamu, maarifa. Hayo maarifa kayafanyie kazi. Sio muda wote umelala unaweka vyeti ndani. Watu wengi wanajiona hali ya kawaida, anasinzia muda wote, muda wote amelala, usingizi ambao haueleweki, anajua ni kawaida, kumbe ni nguvu. Biblia inasema usipende usingizi, fungua macho yako ule chakula. Maana ukifumba macho huwezi kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nyie wanawake mabinti mliokuwa mahali hapa, mna uwezo wa kufanya vitu vikubwa duniani hadi dunia ikashangaa. Shida ni nini? Kuna vyuzi moja tu imechukuliwa na nani maskini ya Mungu. Yaani kuna watu, kuna mabinti wanawaza tu kuolewa, nikiolewa maisha yangu yameisha. Naolewa na mwanaume mwenye gari hana, baba yangu anao.
Na vigelegele.
Baba yako hata baskeli ya Fonesi hajawahi kumiliki.
Ai, sema baba.
Bwana Yesu asifiwe. Asumani twende, twende. Wewe twende. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, kisha mwenzako acha kulala.
Acha kulala, fungua macho, utakula chakula.
Fungua macho. Utakula chakula.